Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema chagua hili uishi maisha ya amani na furaha. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Chagua hili uishi maisha ya amani na furaha. Kama kuna jambo gumu katika maisha ni kuchagua kuwapenda wale wanaokuumiza. Ni jambo gumu sana. Unapochagua, unapochukia, unapowachukia waliokuumiza, maana yake unajizuilia baraka katika maisha yako. Kwa hiyo kama unataka furaha na amani katika maisha yako, chagua upendo. Kuchagua upendo ni kuchagua baraka. Tunapozungumzia baraka, maana yake tunazungumzia furaha, amani na hekima. Ukishakuwa navyo hivi, umefanikiwa katika maisha. Upendo ni kitu ambacho tumeitiwa ili tupate kurithi baraka ambazo Mungu ametukusudia. Kwa hiyo tunapoacha kuchagua upendo katika maisha yetu, maanake tunapoteza baraka au ule urithi ambao Mungu amekuandalia, ameniandalia. Ukisoma kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 9, Biblia inasema hivi: watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Kwa hii sentensi ni nzito sana, ili mrithi baraka. Kwa hiyo katika maisha yako unataka furaha, unataka amani, unataka ushindi katika kila eneo la maisha yako, chagua upendo. Chagua upendo. Rumi 12:21 Biblia inasema hivi: usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya na wema. Kwa hiyo usilaani, usikasirike, usiwachukie waliokufanyia vitu vibaya, wapende, wabariki. Unavyofanya hivyo umechagua upendo. Kwa lugha nyingine, unajitengenezea au unaweka mazingira ya kupata urithi wako ambao Mungu amekuandalia. Unapowapenda waliokuumiza, sio kwa ajili yao, bali kwa ajili yako. Upendo huo unafanya matengenezo katika moyo wako, ili moyo wako uwe tayari kupokea vitu ambavyo Mungu amekusudia kukupa katika maisha yako. Mara nyingi tunapotendewa jambo baya, huwa tunapenda kulipa baya kwa baya. Kwa kufanya hivyo, tunaharibu moyo wetu. Na tunapoharibu moyo wetu, manake tunazuia yale mema ambayo Mungu alikuwa amekusudia kutupa katika maisha yetu. Siku zote unapochagua upendo, hata kama unaona umepoteza kitu kikubwa, uwe na uhakika Mungu atakupigania. Haupotezi. Unapochagua upendo huwa haupotezi.
bali unaponya moyo wako. Moyo wako unakuwa ni moyo uliopondeka, moyo ambao uko tayari kupokea mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia. Usije ukasahau. Madirisha ya mbinguni yanakuwa wazi kwa sababu ya pendo ambalo wewe umechagua. Kwa siku zote kwenye maisha yako, siri ya kufanikiwa kwako, chagua upendo. Ukishachagua upendo, upendo unakarabati moyo wako. Maanake umefungua kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kukupa, utakipata. Usije ukasahau kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema hivi: heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Mungu anatufundisha kitu kizuri sana kwa habari ya kuchagua upendo, kwa habari ya kufanikiwa. Mafanikio yote ya mtu yanategemea mbingu inasema nini. Kwa hiyo wanapokuuzi, wanakunenea mambo mabaya, wanataka kukuzuia, wewe usiwanenee vibaya. Biblia inasema hivi, shangilia, furahi, maana kitu kikubwa kinaenda kuzaliwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo usijaribu kujitetea wala usilalamike unaposhutumiwa kwa uongo. Wewe kumbuka, matusi, dharau ni sehemu ya wito. Mungu anafanya matengenezo kwenye moyo wako. Mungu anauandaa moyo wako kwa ajili ya kupokea urithi ambao ameshakuandalia. Usisahau, Yesu alisemwa vibaya, alisingiziwa uongo wa kila namna, lakini Yesu alichagua upendo, akawasamehe, akawabariki, na Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Na wewe katika maisha yako unapochagua upendo, umechagua heshima, umechagua urithi ambao Mungu amekuandalia. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.